Habari ya wakati huu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia kipindi bora kabisa, kipindi kizuri cha Afya Kwanza ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili saa 3 usiku na kuwa tunakupatia elimu kubwa ambayo inahusiana na masuala ya afya na utibabu. Lakini kama ilivyokuwa ada ya kipindi hiki, huu ukiwa ni mwendelezo wake, tunakuletea kwa siku ya leo mada mzuri ya hypospadia ambalo ni tatizo la mkojo ama kukojoa kwa watoto wa kiume katika njia iliyokuwa si ile ya kawaida, hususan katika upande wa chini ya maumbile ya mtoto wa kiume. Na leo hii tutakwenda kulizungumza hilo nikiwa naye Dr. Mwanabaraka Saleh hapa ambaye ni daktari bingwa wa upasuaji kwa masuala ya watoto. Kumbuka wanaotushika mkono katika kipindi hiki ni New Home Furniture ambao wanahakikisha kipindi hichi kinakujia katika ubora wake na katika nafasi iliyokuwa nzuri sana. Na kumbuka kwamba mtazamaji unayetuangalia kwa wakati huu unayo fursa nawe pia kutangaza nasi ikiwa unahitaji kulifanya hilo. Karibu sana Dr. Mwanabaraka.
Asante sana.
Na wakati huu tunakwenda kuliangalia suala la hypospadia ambalo ni tatizo la mkojo kwa watoto wa kiume katika njia ile iliyokuwa si ya kawaida. Na leo kuna njia mbili ambazo hatutakwenda kuziangalia zote, lakini kuna hii njia ya chini ya maumbile ya mtoto wa kiume ambayo anatolea haja yake ndogo, yani mkojo. Dokta, tukianza na tatizo hili, Dr. Mwanabaraka, ni nini hasa hii hypospadia?
Kwa kuanzia, hypospadia ni miongoni mwa matatizo ya kimaumbile ambao watoto huwa wanazaliwa nayo. Kuna aina nyingi ya matatizo ya kimaumbile watoto huwa wanazaliwa nayo ambao kwa kitaalamu tunaita congenital anomalies. Mojawapo ya hizo congenital anomalies au matatizo ya kimaumbile ambapo watoto huwa wanazaliwa nayo ni hii hypospadia, ambayo ni mtoto wa kiume huwa anazaliwa hali ya kuwa dhakari yake au mama wengi huwapendelea kusema ni chululu ya mtoto wa kiume, inatokea mkojo kwa sehemu ya chini badala ya sehemu ya mbele ya ncha ya ile dhakari yake. Kwa hiyo mtoto wa kiume mara nyingi katika hali ya kawaida akikojoa huwa mkojo anarusha mbele. Sasa kwa sababu watoto wenye hypospadia sehemu yao ya kukojolea imetoboka tundu kwa chini, mkojo huwa unachuruzika miguuni badala ya kuruka mbele. Kawaida watoto wa kiume wenye wa kawaida walikuwa hawana hili tatizo la hypospadia, ukiangalia dhakari yao inakuwa ina ngozi kama tunavyoiona hapo. Ngozi imefunika yote ambayo kwa kitaalamu tunaita foreskin au prepuce, ambayo imefunika yote ile dhakari yake. Sasa tukija kwa upande wa pili, hao watoto ambao wana hili tatizo la hypospadia, hii ngozi yao ya ambayo tunaita foreskin au prepuce inakuwa haipo kama inavyoonekana kwa mtoto wa kawaida ambayo hii dhakari ya kawaida. Badala yake ile ngozi ile inakuwa inajikusanya kwa juu na inatengeneza kama vishungu kwa upande wa juu tu wa ile dhakari yao, na kwa chini inakuwa haionekani. Hivyo ndo tutavyogundua kwamba huyu mtoto kweli ana hili tatizo la hypospadia. Na hili tatizo la hypospadia pia linakuwa tunasema ni wide spectrum, maana yake lina tatizo jingine, linakuwa sio tu kwamba tundu inakuwa inatoboka kwa chini ya ile dhakari ya mtoto wa kiume, lakini pia utakuta saa nyingine zile dhakari zao zinakuwa zimepinda, ambayo kwa lugha ya kitaalamu tunaita ventral curvature au chordee. Kwa hiyo utaona mtoto ana dhakari yake lakini hainyooki kama inavyonyoka dhakari ya mtoto wa mwenye dhakari ya kawaida. Kwa hiyo ikitokezea hali kama hiyo, mzazi anaona mtoto wake amezaliwa, na utajuaje kwamba unaona ile ngozi yake ya juu ile ambayo mtoto wa kawaida akizaliwa nayo huo anakuwa hana, sehemu ya chini inakuwa imepungua, inakuweko sehemu ya juu peke yake, na hiyo sehemu ya juu inakuwa inajifanya kama imejikusanya, na wakati mwingine inakuwa inaambatana na kupinda kwa ile dhakari ya mtoto ambayo hiyo inaitwa ventral curvature.
Na
Kiufupi hiyo ndo hypospadia.
tukija kwenye hili tatizo, na ni maeneo gani na gani zaidi ambayo huwa yanatoka kesi kama hizi?
Kwa hapa Zanzibar, karibu maeneo yote ya Zanzibar tunapata wagonjwa kutoka maeneo yote, kusini, kaskazini, kati, wote tunapata wagonjwa. Kwa hiyo kiufupi Zanzibar nzima wanaathirika, na hakuna maeneo maalum ambapo tunasema labda hizi kesi ziko nyingi zaidi. Kiujumla zipo nyingi kwa Zanzibar na zinatoka maeneo yote ya Zanzibar tunapata kesi zake. Na research inaonyesha ndani ya watoto 300 watoto wa kiume wanaozaliwa tunapata kesi 4 mpaka 5 za hao watoto wanaozaliwa na hili tatizo la hypospadia.
Kawaida ya wanadamu huwa tunafananisha na swala kama hili linapojitokeza. Wakati mwingine inawezekana ukasema mama pengine wakati wa ujauzito wake ilikuwa alipita katika maeneo yaliyokuwa hayaruhusiwi, hususan katika maeneo ya vijijini, au pengine jirani yangu alinikalia vibaya. Haya wale wanaokuja hawayaambatanishi na masuala ya ushirikina.
Kuna baadhi ya wazazi hawakuambatanisha moja kwa moja masuala ya ushirikina, lakini walisema kuna kitu katika jamii yetu ya Kizanzibari kinaitwa makole. Kuna baadhi ya watu wanasema mtoto wake ana shida hii na hii ni makole ya baadhi ya vitu fulani ambavyo labda mama mjamzito wakati wa ujauzito wake aliviona na ndio maana mtoto akazaliwa na tatizo hili. Kwa hiyo anapokuja katika vituo vyetu, kliniki zetu, huwa tunawaelimisha kwamba hili halitokani na kitu chochote au haiambatani na aina yoyote ya ushirikina, isipokuwa ni tatizo tu la kimaumbile kama matatizo mengine ya kimaumbile ambayo huwa yanatokezea kwa watoto wanapozaliwa.
Ikiwa hali ni hiyo, ukubwa wa tatizo hili kwa ujumla kwa upande wa mjini na vijijini, kwa mpaka sasa hali mnavyoiona nyinyi ikoje?
Tatizo ni kubwa kwa sababu ukilinganisha na zamani, hizi kesi zilikuwa zinaripotiwa kwa kiwango kidogo. Inawezekana kwamba wanajamii walikuwa hawajapata elimu ya kwamba hili tatizo lipo na linatibika, lakini kwa sasa tumekuwa tunapata wagonjwa wengi na tatizo ni linaongezeka. Inawezekana labda kuna worldwide, yani hii ni sio kwa Zanzibar peke yake, kwa sababu hata nchi nyingine nyingi zinaonyesha kwamba kuna uongezeko mkubwa wa hili tatizo la hypospadia, sio tu Zanzibar peke yake yani.
Na linaenda mjini na vijijini ama mjini zaidi?
Mjini na vijijini kote, mjini na vijijini, kwa sababu kwa vile kwa Zanzibar nitazungumzia huduma za afya zimekuwa kwa kiwango kiasi kikubwa mpaka vijijini, na uwepo wa hivi vyombo vya habari pia vinatoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wengi wanapata taarifa ya uwepo wa hili tatizo, na baadhi ya wagonjwa wetu wengine tunakuwa tunapokea kutoka katika hospitali za vijijini, ambapo wanakuwa madaktari wa pale wameliona hili tatizo na wanawapa rufaa, wanaleta katika kliniki zetu. Kwa hiyo pokote vijijini na mijini wana taarifa hizi, huwa wanatuletea wagonjwa.
Na wanapofika labda hawana yale pengine masuala ambayo wanayo yashirikisha pengine na jamii zao wanakotoka.
Ushirikina yani
Kwa mfano mila, kwamba huyu pengine ni mila tu dokta hii tu, lakini
wapo kama tulivyozungumza mwanzo, wanakuja wanasema ni makole ya baadhi ya vitu fulani katika hiyo vijiji vyao.
ulaji wa vyakula pengine.
Mara nyingi wanasema makole. Sasa makole katika jamii yetu sina inapokelewa vipi? Lakini kuna watu wamesema hii ni makole, kwa hiyo akaanza kufanya vitu vyao ambavyo huwa wanatumia dawa zao za kinyumbani. Baadaye wanakuwa wanawapeleka katika vituo vya afya kwa ajili ya kufanyiwa tohara mara nyingi. Kwa hiyo akifika katika zile vituo vya afya vingine ndio wanaona na madaktari, ndio wanawaambia huyu mtoto wako hana shida hii ya hiyo makole, lakini isipokuwa na hili tatizo la kuzaliwa la kimaumbile na matibabu yake yanahitaji huduma kubwa za hospitali kubwa yani. Ndio mara nyingi wanakuwa wanakuja kama hivyo wazazi.
Okay, daktari, tuende tukaangalie kwenye vichochezi hivi kwenye upande wa tatizo hili.
Hii tatizo la hypospadia halina sababu ambazo kitaalamu duniani nzima imejulikana kwamba kitu fulani labda kinasababisha hili tatizo la hypospadia. Badala yake kuna vitu au vichochezi ambavyo vinafikiriwa kisayansi inawezekana ikawa ndio vikachangia utokeaji wa kimaumbile wa hili tatizo, ambao kwa kitaalamu tunasema ni risk factor za hili tatizo. La kwanza ni tunasema ni vichocheo vya ndani ya mwili wa mtoto wa kiume ambao kwa kitaalamu tunaita ni hormones. Sasa katika ukuaji wa kimaumbile wa mtoto wa kiume, ikifika katika wiki ya 8 ya kuumbwa kwake ndani ya tumbo, kunakuwa kuna hivi vichochezi vya hormones za kiume ambazo hizi ndo zinasaidia katika uumbaji wa ile dhakari yake pamoja na maumbile mengine ya kiume yule mtoto. Sasa ikitokezea kama kuna tatizo lolote limetokezea katika utengenezaji wa hivi vichocheo ambao ni hormones wa kiume, au kwenye ile Dhakari ya mtoto, kwa sababu hormones zinapofanya kazi kwamba zinatolewa sehemu fulani alafu zinakwenda kufanya kazi sehemu fulani. Zikifika ile sehemu ambayo inafanya kazi inakuwa inapokewa, kwa kitaalamu tunaita receptors. Sasa ikitokezea hizi receptors au wale vipokezi wa vile vichochezi vina tatizo, kwa hiyo hata ikija zile hormones haziwezi zikapokea, inakuwa kazi haziwezi kufanya vizuri zile hormones zetu. Au zile hormones zenyewe au hivyo vichochezi vya ndani ya mwili vyenyewe havikutengenezwa vizuri, kwa hiyo maana yake havitofanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa vichochezi ambavyo wanasayansi wameelezea kwamba inawezekana vikawa vinachangia kwa njia moja au nyingine kwa hawa watoto wa kiume kuzaliwa na dhakari ambayo ina hili tatizo la tundu kukojolea kwa chini. Hiyo ni namba moja, lakini kichochezi cha namba mbili ni genetic, tunasema kwamba watoto yani inapita kwenye familia. Inawezekana babu watatu au wanne nyuma alikuwa na hili tatizo, kwa hiyo mtoto akizaliwa pia atazaliwa nalo. 7% ya hawa watoto wenye hypospadia inaonyesha kwamba huko nyuma familia zao mmoja wowote, aidha upande wa mama au wa baba, generation za nyuma kabisa alikuwa ana hili tatizo la hypospadia. Kwa hiyo tunasema pia kuna hii genetic factor inaweza ikawa inafanya kazi katika utokeaji wa hili tatizo la hypospadia. Lakini kichochezi cha tatu au risk factor ya tatu ambayo inawezekana ikawa inachangia katika utokeaji wa hili tatizo la hypospadia ni environmental factor, yani mazingira. Kuna uchafuzi wa mazingira dunia nzima, yani worldwide, hii sio kwa Zanzibar peke yake. Na hii imeonekana hivi kwa sababu dunia nzima, maanake hili tatizo limekuwa linaongezeka.
Ndio.
Ikaonekana kwamba inawezekana kuna contamination ya mazingira au uchafuzi wa mazingira ya duniani, kama kuna maradhi mengine mengi yanaambatana na uchafuzi wa mazingira ambapo hakuna lakini kitu maalum kikaambatanishwa kwamba hichi kinaweza kikawa kimechafua mazingira kikasababisha hypospadia, lakini wanasema wataalamu inawezekana hii pia ikawa inachangia kwa njia moja au nyingine. Hivi ndio vitu vitatu ambavyo vinaonekana vikiwa vinachangia utokeaji wa hili tatizo la hypospadia.
Ikiwa kuna hili tatizo la kurithi, tunaliepuka vipi swala hili?
Hakuna njia ya kuepuka moja kwa moja. Kama tulivyosema kwamba hii sio sababu exactly, lakini ni inawezekana ikachangia.
Mnakisia. Okay.
Ina maana kwamba hakuna njia yoyote ya kitaalamu iliyofanyika mpaka sasa ya kusema itafanyika ili mtoto azaliwe asizaliwe na hii hypospadia.
Na hii ya mazingira nayo pia iko mnasaba huo huo.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kwa sababu hakijajulikana kabisa kama hichi kitu fulani cha mazingira kinasababisha, lakini imeelezewa tu inawezekana kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira mkubwa, na sasa hivi hii idadi za watoto wenye shida kama hii inaongezeka.
Okay.
Kwa hiyo hii wameiunganisha kwamba inawezekana huu uchafuzi wa mazingira ukawa unachangia kwa njia fulani.
Sasa ikiwa kuna hali kama hii ambayo kwa inajitokeza na tunakisia kwenye mazingira yetu, inaweza ikapelekea haya, lakini hali kadhalika swala la urithi, kwa sababu kama ulivyotuelezea hapo, zinajitokeza kesi kama hizi. Kwa mtoto mpaka kumjua kwa mama, yani inachukua muda gani kwa mujibu ambavyo kwa mmezungumza nao ama kwa namna ambavyo hali ile tatizo lilivyo?
Mtoto kama tulivyosema, hili ni tatizo la kuzaliwa nalo la kimaumbile.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake anazaliwa mtoto tayari tatizo analo. Shida inakuja kwamba mwanzoni tulikuwa wanajamii wengi pamoja na baadhi ya wahudumu wa afya wa zamani walikuwa hawako aware na hili tatizo. Kwa hiyo mtoto anazaliwa, anarudi nyumbani, wazazi wanakaa baada ya wiki mbili wanampeleka kwa ajili ya kufanywa tohara. Sasa kama mtu ambaye anafanya tohara ni mtu wa afya ambaye tatizo hili analijua, anamwambia mama, huyu hawezi akafanywa tohara kwa sababu tutakuja kuelezea katika tiba ya huyu mtoto kinachohitajika kufanyika baada ya mtoto kuzaliwa, asifanyiwe tohara kwa sababu ile ngozi anapofanyiwa mtoto tohara, maana ile ngozi ya ziada anayozaliwa nayo huwa inatolewa.
Ndio.
Sasa mtoto mwenye hypospadia, ile ngozi sasa tunakuwa tunatumia kwa ajili ya kurekebisha, kurudisha ile sehemu yake ya mkojo kwenda sehemu ya nje ya dhakari yake. Sasa ukiitoa unakuwa unaleta matatizo katika wakati wa kumfanyia operation au wa kumtengeneza.
Okay.
Sasa wanajamii wengi wanakuwa wanaenda wanawaita watu wa kufanyia tohara nyumbani, ambao pengine wao wanakuwa hawana elimu ya lile tatizo, kwa hiyo mtoto anafanywa tohara.
Sasa kama ikitokezea mtoto amefanyiwa tohara katika sehemu ambayo labda kituo cha afya ambayo wanajua lile tatizo kwamba lipo, wanawaambia mama, huyu mtoto wako ana tatizo fulani, sehemu yake ya kukojolea iko chini, kwa hiyo hatakiwi afanyiwe tohara. Kwa hiyo kutoka muda huo kama wiki mbili au wiki, ambapo wamama wengi, wanafamilia wengi wanapeleka watoto wao kufanyiwa tohara, ndipo wanapogundua kwamba watoto wao wana hilo tatizo.
Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida huwezi kugundua kwa haraka haraka kwamba ana hili tatizo, hususan kwa wale ambao kwa haja.
Kwa watu wa jamii, lakini kwa daktari maana yake akizaliwa unaweza kumjua kwa sababu kuna tofauti kubwa ya muonekano wa dhakari ya mtoto ambaye hana hypospadia na mwenye hypospadia.
Okay. Okay.
Tutakuja kuelezea hapo, tutaona tofauti yake.
Sawa. Mtazamaji, ukiwa bado unaendelea kutuangalia, kumbuka tunashikwa mkono na New Home Furniture kukuletea matangazo haya katika ubora wake hapo ambapo unaendelea kutuangalia kwa sasa. Lakini tuende tukaangalie mara baada ya kurudi kwa daktari, tuende tukapate breki fupi. Tukirudi hapo tutakuja kuendelea na mazungumzo na daktari kujua undani na matibabu yake yakoje juu ya tatizo la hypospadia.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377. Lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 420377. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.
Tabaiya Abdalla Rashid ni daktari bingwa upasuaji wa watoto. Ningependa kuzungumzia kuhusu suala la kuwepo au kuchelewa kwa kushuka kwa mbegu, kokwa za mbegu za kiume kwa mtoto wa kiume. Tutajaribu kuangalia umuhimu wa kokwa hizi kushuka kwa wakati na kwa kuchelewa na madhara yatakayopatikana kwa kuchelewa kushuka kokwa hizi. Kawaida kokwa hizi utengenezaji wake unafanyika wakati mtoto mimba ipo katika wiki ya 10 mpaka 14, ndo mimba hizi kokwa zinafanyika katika mtoto wakati ndani ya tumbo la mama, na wakati zishakufanyika katika enlargement phase, hizi kokwa zinakuwa katika level ya diaphragma, yani katika usawa wa kifua. Kokwa hizi zinakaa pale katika usawa wa kifua mpaka inapotimia wiki ya 35 ya mimba au wiki ya 36 ya mimba. Hizi kokwa kuna mirija ya ligament, cranial suspension ligament ambazo ndizo zinahusiana na ushukaji wa hizi kokwa zinazotoa homoni androgen, kuzifanya kokwa hizi zitoke katika usawa wa kifua kuja mpaka katika usawa wa kinena. Inapofika katika wiki ya 35 kokwa hizi zinatakiwa zishuke katika usawa wa kinena zije katika mfuko maalum wa kuhifadhia kokwa hizi za mbegu ya kizazi ambazo kitaalamu inaitwa scrotum. Katika wiki ya 35 ya 37 kabla mtoto hajazaliwa, kokwa hizi zinatakiwa zishashuka katika mfuko wake maalum wa kuhifadhia ambao unaitwa ni scrotum. Sasa chansi gani ambayo inatokezea au mambo gani yanatokezea kwa kuchelewa kwa kushuka kokwa hizi? Kuna factors ya kwanza kwamba mtoto anapozaliwa hajatimia. Kwa mfano mtoto kazaliwa wiki ya 34 au wiki ya 35 au wiki ya 28. Tumeona kule kokwa hizi zinatakiwa zishuke katika wiki ya 35 mpaka 37. Kwa hiyo mtoto anayezaliwa hajatimia au tunaita mtoto njiti, ana asilimia kubwa ya kuzaliwa kokwa hizi kwa bado hazijashuka kufika katika mfuko wake wa kawaida. Na wengine wakati mwingine anatokezea kwa mtoto ambaye katimia, wa wiki 38 pia inatokezea pia kokwa kwa haijashuka kukuwa kuna uchelewaji wa ligament ambayo inaitwa inguinal ligament itakapochelewa kuishusha kokwa hii kutoka katika abdominal phase kuja katika inguinal phase. Kwa hiyo mtoto atazaliwa japokuwa katimia na kokwa hizi ikawa bado hajashuka. Lakini inapofika mwezi wa 6 wa ukuaji baada ya kuzaliwa mtoto, kokwa hizi zinatakiwa ziwe zishashuka katika mfuko wake, hata kama ilikuwa kazaliwa hazijashuka. Pindapo baada mwezi wa 6 wa Zaliwa mtoto kokwa hazijashuka wenyewe, sasa mtoto huyu itabidi lazima atahitaji upasuaji wa kuzishusha kokwa katika mfuko wake ili ziweze kufanya kazi yake ipasavyo. Pindipo kama hazitoshushwa mpaka mtoto akafika miaka 2, asilimia kubwa itakayotokezea kwa mtoto huyu atakuwa na hana uwezo wa kupata watoto, kwa sababu hizi kokwa zinatakiwa ziwe na katika joto lake maalum. Ndio maana kimaumbile zikawa zinashuka katika zitoke nje ya mwili, kwa sababu ndani ya mwili kuna joto ambalo kuanzia 35 mpaka 37 kama tunavyojua joto la mwili. Hili joto kwa kokwa haliustahimili. Hizi kokwa hazitoweza kukua na kutoa zile mbegu hasa za kizazi. Kwa hiyo zikibaki ndani ya tumbo au katika sehemu ya kinena, hizi kokwa hazitokuwa kikawaida na itapelekea aidha kupotea kabisa au kubadilika katika maumbile ya kuwa saratani kama haitofanyiwa upasuaji. Madhara makubwa yanapatikana kwa mtoto ikiwa kokwa zake hazijashuka mpaka miezi 6 au tuseme miaka 2 ndo kiwango cha mwisho kabisa, mtoto huyu atakuwa hana uwezo wa kuwa na kupata watoto. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, atakuwa na anaweza kupata mzunguko wa kokwa zile, na inaitwa kitaalamu testicular torsion, ambayo inaweza ikatokezea vile vile akapata huyu mtoto. Na jambo jingine anaweza akapata kama tulivyosema, unaweza ikabadilika ikawa ni chuma na chuma ikaja kuwa kensa. Huyu mtoto akaingia katika riski ya kupata kensa kwa zile kokwa kuchelewa kushuka. Na jambo jingine psychological, yani kisaikolojia huyu mtoto atapata athari kwamba maumbile mtu anatakiwa na kokwa mbili kulia na kushoto, lakini yeye akajikuta kwamba ana kokwa moja, inaweza ikampelekea mpaka ile hamu yake au kujihisi kama yeye mwanamme ikaondoka na ikawa akapata matatizo ya kiakili kwa mfano, au msongamano wa mawazo kwamba anaona labda ana kasoro fulani. Kwa hiyo tunachowashauri jamii yetu kwamba tuwaangalie watoto pindipo tu wanapozaliwa na katika hali ya ukuaji wake. Je, wakati wote zile kokwa zinakuwepo au moja kati yao haipo au zinapanda na kushuka? Kwa sababu ipo katika hali ambayo kokwa inawezekana zinashuka na kupanda wenyewe. Hili kidogo sio tatizo kubwa, hasa kama kipindi cha baridi unaweza kumwangalia mtoto ukamkuta hana kokwa kule chini, ikawa ni hali ya kawaida zinashuka wenyewe. Lakini ikiwa kokwa haipo kabisa, tunaomba wazazi wafanye haraka kuja kumleta mtoto katika matibabu, kwa sababu kuchelewa kushuka kule kwa kokwa kutakuleta madhara makubwa katika maisha yake ya baadaye. Huyu mtoto yatamwathiri kiakili, atakosa nafasi ya kupata watoto, ana nafasi kubwa ya kupata kensa. Kwa hiyo tunawaomba wazazi na walezi wa kuangalia watoto wao, kuwapeleleza, manake je, hizi kokwa zina tabia gani? Aidha zipo moja kwa moja au inapanda na kushuka au hazipo kabisa, kwa sababu kila madhara yanakuwa makubwa sana ikiwa kokwa zote mbili hazipo mpaka mtoto anafikia umri wa miaka 2 3, huyu mtoto ana 50% tu ya kuweza kupata watoto. Sasa hii ni riski kwa mtoto huyu kumchelewesha katika hali kama hii. Kwa hiyo ningependelea wazazi kulitafakari zaidi na kuangalia watoto, kwa sababu hali hii imekuwa inajitokeza sana katika jamii yetu. Watoto wengi sasa hivi wanazaliwa na kasoro hii kwamba aidha unakuta kokwa zote mbili hazipo au kokwa moja haijashuka. Kwa hiyo ningependelea wazazi kuwatizama watoto wao na kuwahi kwenye matibabu haraka, wasiwacheleweshe watoto. Asanteni sana, nashukuru.
Mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi na kusikiliza ushauri huo wa kitabibu juu ya afya zetu, tumerudi sasa kwa ajili ya kuendelea na Afya Kwanza, ambapo leo tuna Dr. Mwanabaraka Salehe, na yeye ni daktari bingwa wa masuala ya upasuaji wa watoto, na tunazungumza naye juu ya tatizo la hypospadia ambalo ni tatizo kubwa kwa sasa linaloendelea kuikabili jamii yetu katika dunia nzima. Maana yake si tatizo la Zanzibar tu, ni tatizo la dunia kiujumla na linalopelekea madhara ikiwa halitopatiwa matibabu yake kwa mapema. Na tumeishia pale na sasa tunaendelea, tunataka tuzungumze na daktari kuhusu uitikio wa jamii kwenye suala hili la matatizo hili. Daktari, jamii kwa sababu kuna tatizo la hili ambalo limejitokeza kwa sasa, hypospadia, ambalo lilikuwepo zamani na sasa likiwa linaendelea na linaendelea kukua kwa sasa. Hebu kwa upande wako ukiwa kama ni daktari ambaye unasimamia masuala ya upasuaji wa watoto hawa, Jamii imeelewa kwa kiwango gani juu ya kuwepo kwa tatizo hili katika mazingira ambayo umefanya nayo kazi, hususan wale wanaokuja na wale ambao wengine bado hawajapata elimu hii?
Kwa sasa kuna uelewa mkubwa katika jamii, kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, kuna baadhi ya watu walikuwa hawajui kama hii shida ina matibabu yake.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wamejua kwamba hii tatizo lipo na lina tiba yake.
Mm.
Na vile vile kwa sababu mara nyingi watoto hawa wakizaliwa hawafanyiwi operation katika umri ule mdogo.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha mwanzo ambacho tunakuwa tunawashauri wazazi, mtoto anapozaliwa wakishagundua tu kwamba huyu mtoto ana tatizo hili, kitu cha mwanzo wasije wakamfanyia tohara kama tulivyozungumza mwanzo, kwa sababu ile ngozi ambayo inatolewa wakati mtoto anapotahiriwa ndio huwa inatumika katika kurekebisha ile dhakari yake, kuiondoa ile tundu sehemu ya chini iliyokuwepo na kuipeleka sehemu ya nchani, ili na mtoto mwenye tatizo hili awe ndo atibike yani, na awe ajisikie kama mtoto wa kawaida, kwa sababu hili tatizo la hypospadia mara nyingi tunakuwa tunatibu mtoto anapoanza kutimia kuanzia mwaka mmoja na kwenda juu.
Mm. Mm. Mm.
Ule umri wa kipindi cha chini ya mwaka mmoja ambao tunasema chini ya infants age, tunakuwa hatutibu kwa sababu hili tatizo sio tatizo la dharura ambao kwa kitaalamu tunasema sio emergency.
Mm.
Na mara nyingi hawa watoto wanakuwa wanazaliwa wanakuwa wana dhakari au hiyo chululu inakuwa ni ndogo sana.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa tunatumia muda mpaka tunamsubiri mtoto akue, akifikia kuanzia mwaka mmoja kwenda mbele tunaanza matibabu yake, ambapo na matibabu yake kama tulivyosema ni tatizo la kimaumbile la kuzaliwa.
Mm. Mm.
Na matatizo mengi ya kimaumbile ya kuzaliwa matibabu yake yanakuwa ni ya muda mrefu. Yani hata kama ukimfanyia operation mtoto inakuwa ni inaweza ikachukua hatua moja, yani stage moja, stage ya pili, yani anaweza akahitaji kuanzia operation moja, mbili au tatu. Kwa hiyo katika hili tatizo la hypospadia, kitu cha mwanzo ni kuwapa ushauri nasaha wazazi kuhusu hili tatizo, kwamba hili tatizo lipo na linatibika, la kwanza.
Mm.
La pili, mtoto katika umri mdogo tusimfanyie tohara, na matibabu yake tutaanza kumfanyia mpaka afike kuanzia mwaka mmoja kwenda juu. Akiwa ana umri mdogo hatumfanyii matibabu kwa sababu bado mdogo na sio dharura. Mtoto huwa anakuwa kama anavyokuwa mtoto wa kawaida na hapati tatizo lolote la kiafya kama hajafanyiwa katika huo umri mdogo.
Ni muda gani mzuri wa kumfanyia tohara, yani ya kumfanyia tohara mtoto ili kama ana tatizo hili liweze kubainika na kuweza kufanywa?
Kuanzia mwaka mmoja kwenda hafanyiwi tohara kabisa mpaka atakaporekebishwa ile njia yake ya mkojo ikaweka sehemu sawa.
Kwa hiyo yule anakuwa okay.
Hatakiwi afanyiwe tohara. Kama nilivyosema mwanzo, unapomfanyia tohara mtoto maana yake unatoa ile ngozi yake ya ziada.
Mm. Ndio.
Tumeona pale nini ile dhakari ya mtoto wa kiume inavyokuwa ya kawaida akizaliwa inakuwa ina ngozi mbele imezidi.
Mm. Mm. Mm.
Akitahiriwa maana yake ile ngozi inatolewa. Sawa. Kwa hiyo mtoto mwenye hypospadia ngozi anayo kama tulivyosema mwanzo, lakini iko kwa juu, chini hakuna. Na ndio maana chini kunakuwa kunatoboka tundu, sio katika ncha ya dhakari yake, badala yake inakuweko sehemu ya chini.
Mm.
Na hivyo sasa inapelekea mkojo akikojoa hauruki mbele, ambapo kawaida mtoto wa kiume akikojoa mkojo unakuwa unaruka mbele, kwa sababu huyu mwenye hili tatizo la kimaumbile la mkojo kutoka chini unachuruzika miguuni mwa mtoto wa kiume.
Okay.
Kwa hiyo ile ngozi ile ambayo inatumika kwa ajili ya kutolewa ana mtoto anapofanyiwa tohara huwa inatumika kwa ajili ya kutengenezea ile tundu ya mtoto yule mwenye hypospadia kuja mbele. Kwa hiyo kama ishatumika maana yake automatically inakuwa ndo haipo tena, anakuwa haina haja ya kufanyiwa tohara tena, ndo anakuwa kishatibiwa pale.
Mm. Na ikiwa njia kama hiyo, wameshakuja wangapi ambao wameshafanyiwa tohara? Yani ulishapokea kesi ambayo walishafanyiwa tohara wakati mtoto ana tatizo kama hili?
Nyingi nyingi. Kama tulivyosema mwanzo, hapo mwanzo elimu ilikuwa haipo kwa wanajamii wengi.
Mm.
Kwa hiyo watoto walikuwa wanafanya tohara, baadaye mtoto kishafika kama mwaka mmoja, miaka miwili anakojoa, sasa mkojo hauruki mbele, unamtoka miguuni, ndo mama anagundua mbona hii tundu yake iko kwa chini. Lakini kwa sasa wengi wanaokuja wanawaleta watoto hali ya kuwa ni wadogo ndani ya mwezi au miezi miwili na hawajawafanyia tohara, kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu ya kuenea kwa vyombo vya habari na vituo vya afya.
Mm.
Hata wanaotoka vijijini wanaenda katika hospitali za karibu kwa ajili ya kuwatahiri watoto, wanaambiwa huyu mtoto wako ana hili tatizo, mpeleke Mnazi Mmoja au mpeleke katika hospitali kubwa. Kwa hiyo wakija tayari ni wadogo na tunawapa elimu ya afya, hawafanyi tohara. Lakini wa zamani wengi waliokuwa wanakuja ndio wamekuja tayari watoto washafanya tohara.
Turudi sasa kwenye hivi mzazi Wa kawaida tu, pengine ni mara yake ya kwanza, ni mimba yake ya kwanza, amejifungua mtoto, lakini tatizo hili amelipata. Wazazi mara nyingi wale wa mtoto wa kwanza wanakuwa wanapeleleza sana watoto wao. Vipi atagundua kwa haraka haraka kujua kwamba huyu mwanangu ana tatizo hili?
Kama tulivyosema, kitu cha mwanzo ni ile ngozi ya anozaliwa.
Mhm.
Tunajua mtoto wa kawaida ngozi yake inazidi mbele, anakuwa na ngozi ambayo imefunika dhakari yote. Mtoto wa hypospadia anakuwa anayo ngozi, lakini inakuwa kwa sehemu ya juu tu, sehemu ya chini hakuna.
Mm.
95% ya hawa wagonjwa wenye tatizo hili la kimaumbile la kuzaliwa kwamba mkojo unatoka kwa chini, ile ngozi ya kuzaliwa nayo ile ya dhakari inakuwa iko sehemu ya juu tu, sehemu ya chini hakuna. Ukinyanyua dhakari ya mtoto huyo utatizama, utaona tundu iko kwa sehemu ya chini.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndo kitu cha mwanzo. Kwa hiyo mama akizaa mtoto wake au wazazi wanatakiwa waangalie, je, ile ngozi inofunika dhakari ya mtoto wa kiume ipo imefunika dhakari yote au imefunikwa kwa juu tu?
Mm.
Kwa hiyo ikiwa imefunikwa kwa juu, na mara nyingi inakuwa inajikusanya ile sehemu ya juu, ujue huyo mtoto wako ana tatizo la hili la hypospadia la kuzaliwa nayo.
Mhm.
Hicho cha kwanza.
Mhm.
Lakini kitu cha pili, kama tulivyosema mwanzo, mara nyingi hawa watoto wenye hii tatizo la kuzaliwa nalo la kutoka mkojo kwa chini ya dhakari ya mtoto wa kiume, wanakuwa ile dhakari yenyewe inakuwa inapinda, kwa hiyo hainyooki.
Mm.
Kwa hiyo mama au mzazi yoyote akiona mtoto yuko katika hali kama hiyo, ana dhakari ngozi ya juu, ngozi iko kwa sehemu ya juu, ya chini haiko, dhakari imepinda, kwa hiyo wajue hili anaweza akawa na hili tatizo la kuzaliwa la kimaumbile ambapo mkojo unatoka kwa chini. Kwa hiyo anatakiwa aende katika kituo cha afya kilicho karibu na kuonana na madaktari ili kwa ajili ya kumpa ushauri zaidi.
Okay. Tuende kwenye matatizo ambayo yanaambatana na tatizo hili la hypospadia, kwa sababu ikiwa hali ile ya kawaida katika njia ile iliyozoeleka, yani itakuwa mkojo hautoki katika njia ile, si itakuwa kuna matatizo mengine ambayo yanaambatana nayo ama inakuweje hili?
Matatizo mengi ya watoto wakizaliwa kama wana matatizo ya kimaumbile, inatokezea asilimia fulani ya wagonjwa wale wanakuwa wanaambatana na matatizo mengine vile vile ya kimaumbile ya kuzaliwa.
Mm. Okay.
Hawa watoto wenye hypospadia wanakuwa 20% tutaona na tutaonyesha yani ile tundu zinakuwa zinafunguka kwa sehemu gani. Ile dhakari ya mtoto inaweza ikawa zote zinafunguka kwa chini, lakini inawezekana kwa chini, lakini kwa sehemu ya juu ya dhakari ya mtoto au kwa sehemu ya kwenye zile fuko ambazo tunaita scrotum, inakuwa ina severity tofauti.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa 20% ya hawa watoto wenye hii tatizo la hypospadia inakuwa inaambatana na baadhi ya matatizo mengine ya kimaumbile ya kuzaliwa nayo.
Mm.
Kubwa lao ikiwa ni kutoshuka kwa kokwa au korodani za watoto.
Mhm.
10% ya hawa watoto wenye tatizo hili la hypospadia linakuwa linaambatana na kutoshuka kwa korodani au kokwa za hawa watoto wa kiume kushuka katika sehemu yao ya scrotum au ile mifuko maalum ya zinazokaa kokwa za watoto wa kiume. Sasa ikitokezea mgonjwa kama huyu, kitu cha mwanzo katika tiba yake inabidi atatibiwa hili tatizo la kushuka kwa kokwa, ili kwa sababu kokwa za hizi korodani zinatengenezwa sehemu ya juu ya ndani ya tumbo.
Mm, ndio. Mm.
Baadaye mtoto akichuko tumboni zinakuwa zinatakiwa zishuke mpaka zifike katika hii mifuko yake maalum ambayo inaitwa scrotum, ndo zinahifadhiwa pale.
Ndio.
Lengo kubwa ni lile joto la mwili. Hizi kokwa za korodani hazitakiwi zipate joto kubwa ambalo limo ndani ya tumbo. Kwa hiyo mtoto mwenye hypospadia ukimwacha hivyo hivyo bila ukasema kwanza utengeneze hypospadia kabla ya kushusha kokwa, manake zile kokwa zinaweza zikafa, zikasinyaa au tunasema zika atrophy ndani ya mwili.
Okay. Mm.
Kwa hiyo inabidi kwanza atatibiwa hili la kutoshuka kwa kokwa. Hili litasaidia hata kukuza ile dhakari yake, ambapo wakati wa kuja kutengeneza hypospadia kuja kumfanyia matibabu ikawa ni rahisi.
Mm.
Hilo la kwanza. Lakini tatizo jingine la kimaumbile ambalo hawa watoto wa tatizo la hypospadia huwa wanaambatana nalo ni tatizo la ngiri.
Mm.
Ngiri za kitoto, za kitovu na za sehemu za inguinal yani. Pia asilimia kama 10 ya hawa wagonjwa huwa wanaambatana na tatizo la ngiri.
Mm.
Tatizo la tatu ambao huwa wanaambatana hawa watoto wenye tatizo la hypospadia ni tatizo la Kutokuwa na sehemu ya choo ya kikubwa. Yaani mtoto anazaliwa hana sehemu ya haja kubwa ya kutolea choo. 5% ya hawa watoto wenye tatizo hili la hypospadia au mkojo kutoka sehemu ya chini ya dhakari ya mtoto wa kiume wanakuwa wanaambatana na tatizo la kutokuwa na sehemu ya kutolea haja kubwa. Kwa hiyo hili pia ni tatizo na hili ni tatizo la dharura, inabidi linapatiwa matibabu ya muda ambayo ni temporary ili mtoto apate sehemu ya kutolea haja kubwa, halafu baadaye matibabu mengine yanakuwa yanaendelea mbele baadaye.
Asante Dr. Mwanabaraka. Na sasa tupate mapumziko kwa ajili ya kwenda kuangalia wanajamii wao wanazungumziaje juu ya uelewa wao wa tatizo hili la hypospadia ambalo kwa sasa tunaelezwa kwamba kutokana na mabadiliko ya mazingira ama uchafuzi wa mazingira unaojitokeza pamoja na maisha tunayoishi, tatizo hili linaendelea kukua siku hadi siku. Tuende kwenye mapumziko, tukirudi tutarudi hapa na daktari kwa ajili ya kupata maelezo mengine hususan ya utabibu juu ya tatizo hili.
Jina Shaban Ramadhani, natokea Muyuni. Baada ya kupata kugundua matatizo haya, mwanangu nimempeleka hospitali kwa kutaka kutahiriwa, ndipo nilipoanza kubaini kwamba hili swala si la kumtahiri mtoto. Nikatoka nikaenda Makunduchi, kaambia bidi kwa matatizo yako ndio Mnazi Mmoja. Nikaja zangu Mnazi Mmoja, na kufika Mnazi Mmoja, kutokana na hali ya mtoto kwa kipindi kile, kaambiwa bado mtoto mdogo, hatuweza kufanywa dawa mpaka tukatimia miaka 3. Nikakaa, nikaa nakuja kliniki, baada ya muda narudi, baada ya muda narudi, mpaka hivi juzi juzi ndio tukaanza tena prosesi za kutaka kufanywa dawa. Pia kwamba hazijakamilika zile prosesi, lakini ndo tumo katika prosesi za kuja kutaka kufanywa dawa. Kwa hivyo nasisitiza jamii tu, tunapobaini na matatizo kama haya watoto wetu, tusikae nao nyumbani tu, tuwalete kliniki, hospitali, matibabu yapo, tusichoke kuja nao mpaka tupate matibabu.
Naitwa Mwanaisha Maulid Usi, nakaa mtaa wa Kilimani, Kilimani Mashariki. Kusema kweli, haya maradhi mimi sijawahi kuyaona, na ndo kwanza nayaona nayasikia, ila nawaambia wamama wenzangu, tutakapojifungua watoto wetu jinsia yoyote, ikiwa ya kike ikiwa ya kiume, tuwachunguze watoto wetu, kwa sababu haya maradhi yapo na yapo maradhi hasa sio haya tu. Tuwachunguze watoto, tuwatizame kwa hali na mali. Na nawaambia wazazi wenzangu, utakapomuona mtoto wako ana dalili zozote za maradhi, tukimbilie kituo cha afya chochote kilicho karibu na wewe. Na mzazi asitafute tu dawa za kienyeji. Dawa za kienyeji, mama wenzangu, si nzuri. Hospitali ndo kwenye uhakika.
Alipozaliwa tu tuligundua tatizo lake. Kipindi anatakiwa kufanya operation nini, kutahiriwa, tukamleta hospitali hapa Mnazi Mmoja. Baada ya kufika hapa akaambiwa kutokana na tatizo lake hili tumfikishe, tumsubiri kwanza atimize miaka 3. Kwa baada ya miaka 3 kutimiza, sasa hivi tayari ndo ametimiza miaka 3, tukamrudisha hapa Mnazi Mmoja, tukaambiwa aanze kliniki ili apate vipimo vyote, ili afanye utaratibu wa kufanyia operation. Kwa sasa hivi ndo tupo kliniki, tunaendelea na huduma hizo za vipimo ili apate kufanyia operation. Changamoto tulikuwa nayo, kuna upungufu tu wa vifaa vya kuweza kuwafanyia operation. Kwa hiyo pia tunaomba, tunasisitiza, tunatoa wito kwa jamii. Najua watoto kama hawa wapo wengi mtaani huko, lakini watu wanaweza wakatoa sababu mbalimbali, sijui hizi na zile. Lakini kusema kweli huduma ni zipo, tuwafikishe hospitali, madokta wapo, watawaona, watawafanyia dawa.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, Vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 43 05 05, pia 0777 42 03 77. Lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 42 03 77. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.
Asante New Home Furniture kwa kutushika mkono kuona tunakuleteni kipindi hichi kizuri cha afya na tiba. Afya Kwanza ikiwa inakusomesha na kukujuza matatizo ya kiafya ambayo yanakusumbua na kupata suluhisho lake. Vipi utaweza kukabiliana na tatizo hilo? Ndilo ambalo tunaendelea nalo kwa ajili ya kukupatia kidogo yale mazuri, na usiondoke, endelea kubakia hapo hapo. Na sasa tumerudi katika mwendelezo wa mazungumzo yetu na daktari. Lakini wakati tunaelekea huko daktari, kuna hii michoro ambayo tutaiangalia si muda mrefu hapo kwa ajili ya kwenda kujua ile tatizo ambavyo kuwa linajitokeza. Hebu daktari, hii picha ambayo kuwa tunaiona hapa, hili ni nini hichi?
Hizi picha tunazoziona hapa ni aina mbili tofauti za watoto hawa wenye tatizo la kukojoa kwa sehemu ya chini.
Ndio.
Kama tunavyoona picha ya mwanzo hapo, tunaona sehemu ya katikati ya dhakari ya mtoto wa kiume ndio sehemu ambayo ina tundu ya kutokea mkojo.
Ndio.
Hiyo imenyanyuliwa. Na mwanzo tulielezea kwamba dhakari ya kawaida ya mtoto akizaliwa huwa kuna ngozi inaifunika yote. Lakini tukiangalia katika picha zetu tunaona sehemu ya chini ya hii dhakari haina ile ngozi.
Ndio.
Badala yake iko ngozi kwa juu, na ile ngozi ya juu tunaiona imekuwa kama nene, kama imejikusanya sehemu ya juu. Sasa mzazi akiona mtoto wake amezaliwa katika hali kama hii, ajue kwamba mtoto wake ana hili tatizo la hypospadia au tundu ya mkojo iko sehemu ya chini.
Okay.
Ukiangalia picha ya pili hapa inaonyesha hivyo hivyo, lakini tundu imetoboka chini zaidi kwenye ile mifuko ya korodani, ambayo hii pia ni hypospadia, na hii ni aina kubwa zaidi ya hypospadia ukilinganisha na ile ya mwanzo ya hypospadia. Kwa hiyo hizi zote picha zinaonyesha hypospadia na zinaonyesha kwamba ngozi sehemu ya chini ya ile dhakari yetu haipo, yani ipo ni ndogo ukilinganisha na sehemu ya juu. Na picha hizi mbili vile vile zinaonyesha hii dhakari ya mwanzo inaonyesha kwamba kuna ngozi sehemu ya chini hakuna, ipo sehemu ya juu tu, na imejikusanya, imejifanya kama imefanyika nene, chini hakuna kabisa ngozi.
Ndio.
Na tukiangalia vizuri tutaona tundu iko kwa chini badala ya mbele ya sehemu ya ncha ya ile dhakari.
Ndio.
Huu hapa ni mchoro unaoonyesha zile picha za mwanzo zilikuwa ni picha za watoto. Hii ni picha ya mchoro na inaonyesha katika hali kama hiyo. Kama picha ya mwanzo inaonyesha kwamba juu kuna ngozi kule, lakini sehemu ya ndani haijafunikwa na ngozi, na mkojo umetoka katika tundu ya kutokea mkojo iko sehemu ya chini kabisa ya ile kichwa cha ile dhakari.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni hypospadia. Mchoro huu hapa unatuonyesha aina tofauti hizi za hypospadia. Wataalamu wamezigawanya hypospadia kwa mujibu wa sehemu ile tundu ya mkojo ilivyotoboka katika ile dhakari yako.
Ndio.
Kuna hii ya picha ya mwanzo, kiduara cha mwanzo cha juu inaonyesha ni sehemu ya kawaida ambayo mtoto wa kiume anatakiwa tundu ya kutokea mkojo iwepo, ambayo tunasema ni normal urethral opening. Lakini kuna tundu nyingine chini nyingi inaonyesha kwamba kuna uwezekano wa kutokea kutoboka au kuwepo tundu za mkojo katika level au sehemu tofauti za hii dhakari ya mtoto wa kiume. Ikitokezea sehemu ya juu mpaka katikati ya dhakari ya mtoto, ile tunasema iko sehemu ya juu au tunasema ya sehemu ya chini au tunasema anterior hypospadia, yani hypospadia iko sehemu ya chini ya dhakari. Lakini katikati pale tunasema ni ndio hivyo hivyo tunaita katikati kwamba ni middle au mid penile hypospadia. Lakini saa nyingine pia hypospadia inaweza ikatokezea sehemu ya juu ya ile dhakari ya mtoto, kama tunavyoona viduara vitatu vya mwisho kwamba ipo katika ule ilipotokea dhakari ilipoanzia, au ipo katika ile sehemu ya korodani, au iko baada ya korodani.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ni tunasema ni severe form ya hypospadia au tunaita posterior hypospadia, maanake hypospadia iko sehemu ya nyuma. Kwa hiyo saa nyingine mtoto anaweza akakojolea tundu iko sehemu ya nyuma kabisa, ambapo inakuwa ushapitiliza ile mifuko ya kukaa korodani, ndipo zinapotokezea ilipo tundu ya kutokea mkojo. Kwa hiyo ikitokezea hali kama hiyo, tunasema hiyo ni severe form ya hypospadia.
Asante Dr. Mwanabaraka kwa uchambuzi huo wa picha hizo ambazo mtazamaji umezishuhudia hapo. Kwa hiyo na imani kwamba itakuwa umefahamu ukubwa wa tatizo hili na namna ambavyo inaweza tukiichelewesha ikaja ikaleta madhara kwa mtoto wako. Lakini turudi sasa katika matibabu yake daktari, mara baada ya kurudi kuona michoro ile, lakini tumesikia wanajamii namna ambavyo wamezungumza kuhusu ugonjwa huu. Matibabu yake ya tatizo hili ni yakoje? Tunatibu vipi hili tatizo la hypospadia?
Matibabu ya hili tatizo la hypospadia ni operation kiufupi. Yani hakuna dawa kusema mtoto utampa dawa litaondoka. Kwa hiyo ni kufanyia operation, anafanyia upasuaji wa kuondosha ile tundu sehemu ambayo sio inayotakiwa na kuipeleka sehemu ya nje ya dhakari ya mtoto ili aweze kukojoa katika hali na njia ya kawaida. Kwa hiyo katika matibabu hayo, kitu cha mwanzo mzazi anapokuja hospitali tunachokiangalia ni umri wa mtoto kwanza.
Ndio.
Mtoto akiwa chini ya mwaka mmoja tunakuwa tunamshauri mama arudi naye nyumbani. Kitu cha mwanzo kwamba asimfanyie tohara, akae naye mpaka afike umri wa kuanzia mwaka mmoja kwenda mbele, ndipo anapoanza matibabu yake. Sababu kwa nini hatumfanyii mapema, ili tumesema mwanzo kwamba sio tatizo la dharura, maanake sio emergency. Na katika matibabu maanake mtoto akiwa mdogo, maanake hata ule ufanisi unakuwa si mzuri sana, hata ile dhakari yenyewe inakuwa sio kubwa. Na kutokana na hayo ndio tunakuwa tunampa muda mtoto mpaka aongeze ukubwa kidogo akue. Baada ya mwaka mmoja ndio tunakuwa tunafanya matayarisho ya kumfanyia operation mtoto huyu. Kama tulivyozungumza mwanzo, matatizo mengi ya kimaumbile ya kuzaliwa matibabu yake yanakuwa ni ya muda mrefu na yanahitaji tunasema follow up ya muda mrefu. Mtoto kama hawa wenye hypospadia tuliangalia kwenye mchoro pale, tumeona wengine tundu zinatoboka sehemu ya chini ya dhakari, lakini wengine inatoboka sehemu ya juu. Sasa katika matibabu watu kama hawa, watoto kama hawa, manake wanatofautiana. Wale ambao dhakari zao tundu iko sehemu ya juu, hawa tu inakuwa kwa wao ni rahisi tiba yao ukilinganisha na wale ambao tundu zimetoboka sehemu ya juu ya dhakari. Manake wale ambao kama picha tunazoziona utaona tundu ziko kwa chini mpaka zimefika sehemu ya fuko za korodani.
Ndio.
Mgonjwa kama huyu anaweza akahitaji hatua 2 mpaka 3 za operation. Tofauti na mgonjwa ambaye tundu yake iko sehemu ya chini, ambayo mgonjwa kama huyu anaweza akahitaji hatua moja tu ya kufanya operation.
Okay. Mtazamaji, tumepata faida ya kutosha juu ya kile ambacho ametufafanulia Daktari Mwanabaraka na matibabu yake na hali ya tatizo lilivyo. Kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi. Tukirudi tutakuja kukuambia ni nini ambacho kinafuata ndani ya Afya Kwanza.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377. Lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 420377. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.
Jaribu kuangalia umuhimu wa kokwa hizi kushuka kwa wakati Na kwa kuchelewa na madhara yatakayopatikana kwa kuchelewa kushuka kokwa hizi. Kawaida kokwa hizi utengenezaji wake unafanyika wakati mtoto mimba ipo katika wiki ya 10 mpaka 14, ndo mimba hizi kokwa zinafanyika katika mtoto wakati ndani ya tumbo la mama, na wakati zishakufanyika katika enlargement phase, hizi kokwa zinakuwa katika level ya diaphragma, yani katika usawa wa kifua. Kokwa hizi zinakaa pale katika usawa wa kifua mpaka inapotimia wiki ya 35 ya mimba au wiki ya 36 ya mimba. Hizi kokwa kuna mirija ya ligament, cranial suspension ligament ambazo ndizo zinahusiana na ushukaji wa hizi kokwa zinazotoa homoni androgen, kuzifanya kokwa hizi zitoke katika usawa wa kifua kuja mpaka katika usawa wa kinena. Inapofika katika wiki ya 35 kokwa hizi zinatakiwa zishuke katika usawa wa kinena zije katika mfuko maalum wa kuhifadhia kokwa hizi za mbegu ya kizazi ambazo kitaalamu inaitwa scrotum. Katika wiki ya 35 ya 37 kabla mtoto hajazaliwa, kokwa hizi zinatakiwa zishashuka katika mfuko wake maalum wa kuhifadhia ambao unaitwa ni scrotum. Sasa chansi gani ambayo inatokezea au mambo gani yanatokezea kwa kuchelewa kwa kushuka kokwa hizi? Kuna factors ya kwanza kwamba mtoto anapozaliwa hajatimia. Kwa mfano mtoto kazaliwa wiki ya 34 au wiki ya 35 au wiki ya 28. Tumeona kule kokwa hizi zinatakiwa zishuke katika wiki ya 35 mpaka 37. Kwa hiyo mtoto anayezaliwa hajatimia au tunaita mtoto njiti, ana asilimia kubwa ya kuzaliwa kokwa hizi kwa bado hazijashuka kufika katika mfuko wake wa kawaida. Na wengine wakati mwingine anatokezea kwa mtoto ambaye katimia, wa wiki 38 pia inatokezea pia kokwa kwa haijashuka, kukuwa kuna uchelewaji wa ligament ambayo inaitwa inguinal ligament itakapochelewa kuishusha kokwa hii kutoka katika abdominal phase kuja katika inguinal phase. Kwa hiyo mtoto atazaliwa japokuwa katimia na kokwa hizi ikawa bado hajashuka. Lakini inapofika mwezi wa 6 wa ukuaji baada ya kuzaliwa mtoto, kokwa hizi zinatakiwa zishashuka katika mfuko wake, hata kama ilikuwa kazaliwa hazijashuka. Pindapo baada mwezi wa 6 wa kuzaliwa mtoto kokwa hazijashuka wenyewe, sasa mtoto huyu itabidi lazima atahitaji upasuaji wa kuzishusha kokwa katika mfuko wake ili ziweze kufanya kazi yake ipasavyo. Pindipo kama hazitoshushwa mpaka mtoto akafika miaka 2, asilimia kubwa itakayotokezea kwa mtoto huyu atakuwa na hana uwezo wa kupata watoto, kwa sababu hizi kokwa zinatakiwa ziwe na katika joto lake maalum. Ndio maana kimaumbile zikawa zinashuka katika zitoke nje ya mwili, kwa sababu ndani ya mwili kuna joto ambalo kuanzia 35 mpaka 37 kama tunavyojua joto la mwili. Hili joto kwa kokwa haliustahimili. Hizi kokwa hazitoweza kukua na kutoa zile mbegu hasa za kizazi. Kwa hiyo zikibaki ndani ya tumbo au katika sehemu ya kinena, hizi kokwa hazitokuwa kikawaida na itapelekea aidha kupotea kabisa au kubadilika katika maumbile ya kuwa saratani kama haitofanyiwa upasuaji. Madhara makubwa yanapatikana kwa mtoto ikiwa kokwa zake hazijashuka mpaka miezi 6 au tuseme miaka 2 ndo kiwango cha mwisho kabisa, mtoto huyu atakuwa hana uwezo wa kuwa na kupata watoto. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, atakuwa anaweza kupata mzunguko wa kokwa zile, na inaitwa kitaalamu testicular torsion, ambayo inaweza ikatokezea vile vile akapata huyu mtoto. Na jambo jingine anaweza akapata kama tulivyosema, unaweza ikabadilika ikawa ni tumor na tumor ikaja kuwa kensa. Huyu mtoto akaingia katika riski ya kupata kensa kwa zile kokwa kuchelewa kushuka. Na jambo jingine psychological, yani kisaikolojia huyu mtoto atapata athari kwamba maumbile mtu anatakiwa na kokwa mbili kulia na kushoto, lakini yeye akajikuta kwamba ana kokwa moja, inaweza ikampelekea mpaka ile hamu yake au kujihisi kama yeye mwanamme ikaondoka na ikawa akapata matatizo ya kiakili kwa mfano, au msongamano wa mawazo kwamba anaona labda ana kasoro fulani. Kwa hiyo tunachowashauri jamii yetu kwamba tuwaangalie watoto pindipo tu wanapozaliwa na katika hali ya ukuaji wake. Je, wakati wote zile kokwa zinakuwepo au moja kati yao haipo au zinapanda na kushuka? Kwa sababu ipo katika hali ambayo kokwa inawezekana zinashuka na kupanda wenyewe. Hili kidogo sio tatizo kubwa, hasa kama kipindi cha baridi unaweza kumwangalia mtoto ukamkuta hana kokwa kule chini, ikawa ni hali ya kawaida, Zinashuka wenyewe. Lakini ikiwa kokwa haipo kabisa, tunaomba wazazi wafanye haraka kuja kumleta mtoto katika matibabu, kwa sababu kuchelewa kushuka kule kwa kokwa kutakuleta madhara makubwa katika maisha yake ya baadaye. Huyu mtoto yatamwathiri kiakili, atakosa nafasi ya kupata watoto, ana nafasi kubwa ya kupata kensa. Kwa hiyo tunawaomba wazazi na walezi wa kuangalia watoto wao, kuwapeleleza, manake je, hizi kokwa zina tabia gani? Aidha zipo moja kwa moja au inapanda na kushuka au hazipo kabisa, kwa sababu kila madhara yanakuwa makubwa sana ikiwa kokwa zote mbili hazipo mpaka mtoto anafikia umri wa miaka 2 3, huyu mtoto ana 50% tu ya kuweza kupata watoto. Sasa hii ni riski kwa mtoto huyu kumchelewesha katika hali kama hii. Kwa hiyo ningependelea wazazi kulitafakari zaidi na kuangalia watoto, kwa sababu hali hii imekuwa inajitokeza sana katika jamii yetu. Watoto wengi sasa hivi wanazaliwa na kasoro hii kwamba aidha unakuta kokwa zote mbili hazipo au kokwa moja haijashuka. Kwa hiyo ningependelea wazazi kuwatizama watoto wao na kuwahi kwenye matibabu haraka, wasiwacheleweshe watoto. Asanteni sana, nashukuru.
Bado ikiwa unaendelea kuangalia Afya Kwanza, kipindi ambacho kinakuletea elimu ya afya na elimu ambayo inakusaidia kutambua tatizo ambalo linakukabili ama linamkabili kijana wako na wapi pa kwenda kupata matibabu na kufahamu undani wa matatizo mbalimbali ya kiafya ambayo yanatusumbua wanadamu. Na tumerudi katika mwendelezo wa mazungumzo yetu hapa juu ya tiba hii ama maradhi ya hypospadia ambayo ni matatizo ya mkojo kwa watoto wa kiume katika njia iliyokuwa si ya kawaida, hususan katika upande wa chini. Leo ndiko ambako tumeelekea huko. Baadaye tutakuja kuangalia na hizo njia nyingine ambazo zinamkuta kijana huyo ama mtoto wakati wa makuzi yake. Lakini dokta, tumeangalia matibabu na tumerudi kupata mapumziko ya ushauri huo wa daktari juu ya swala la hili ambalo tunalizungumza, na tuende katika endapo matibabu yatakosekana kwa mapema juu ya tatizo hili, ni madhara gani ambayo yanaweza yakajitokeza?
Matibabu, upatikanaji wa matibabu upo, na endapo mtoto kama hakutaka kutibiwa, tuzungumzie hilo. Manake matibabu hata kama umri wa miaka 10, 15 akija kutibiwa inatibika, lakini ijapokuwa ufanisi mzuri unafanyika kabla ya mtoto kuwa balehe, anatakiwa awe kishatibiwa.
Okay. Ndio.
Sasa ikitokezea mzazi ameamua tu kwamba mtoto wake hataki kutibiwa, ambapo pengine kuna baadhi ya wazazi wana imani hizo za ki tunasema za ki traditional belief. Mtoto asipotibiwa, mtoto wa kiume la kwanza hatakuwa anaweza kukojoa kama mwanamume mwingine yoyote, aidha mtoto au mtu mzima.
Ndio.
Kawaida mwanamume akikojoa mkojo unaruka mbele, lakini watoto hao wenye hypospadia manake watakuwa wanajiroesha. Na tumezoea watoto wa kiume wakienda chooni hawachutami, manake anakojoa anarusha mbele. Lakini mwenye mtoto mwenye shida kama hii manake atakuwa anajiroesha kwenye miguu yake. Hilo la kwanza.
Ndio.
Lakini athari ya pili ambayo inaweza ikatokezea kama mtu au mtoto mwenye tatizo hili la hypospadia au sehemu ya kutokea mkojo iliyokuwepo sehemu ya chini ya dhakari yake, ni kwamba uwezekano wa kupata kizazi unaweza ukawa mdogo, kwa sababu kama mkojo unavotoka, tunajua kwamba dhakari au ya mtoto wa kiume au wanaume ina kazi kubwa mbili.
Ndio.
Moja ni kutoa mkojo, lakini ya pili ni kama kiungo cha uzazi ambacho kinatumika kutoa mbegu za uzazi kupeleka katika sehemu ya mwanamke na watoto wakafanyika.
Ndio.
Sasa kama sehemu yenyewe ya kutokea hizo mbegu za uzazi ipo kwa chini, maanake hatakuwa na uwezo wa kuzipeleka zile mbegu sehemu husika. Kwa hiyo mtu kama huyo atakuwa pia ataweza akapata tatizo la kutoweza kupata watoto. Ni hizo ni athari kubwa ambazo zinaweza zikatokezea kama mtoto hajatibiwa kwa kufanyiwa upasuaji na hili tatizo la hypospadia.
Okay. Tuelekee kwenye kutamatisha kipindi chetu cha Afya Kwanza. Ni ushauri gani ambao utamwacha nao yule anayetuangalia, ikiwa mimi kwa siku ya leo pengine ndio mara yangu ya kwanza nimepata mtoto, na nifanye nini sasa ili nigundue, nijue kwamba pengine kijana wangu ana tatizo ama hana huyu?
Cha mwanzo tunawashauri wazazi, mtoto tu anapozaliwa, tunaanza ushauri kwanza kwa watoa huduma wa afya ambao wanazalisha hususan wale watoto.
Kwa sababu sio hospitali zote au watoaji wa huduma za afya wote pia wana uelewa mkubwa kuhusu hili tatizo. Na sio tu tatizo hili, matatizo yote ya kimaumbile ya kuzaliwa mtoto, ikiwemo hii, ikiwemo pia ambao wako wanaozaliwa hawana sehemu ya haja kubwa, na saa nyingine pengine mtoto anazaliwa anarudi nyumbani. Kwa hiyo tunatoa ushauri kuanzia wahudumu wa afya wanaozalisha watoto wa mama na pia wazazi wenyewe. Cha kwanza ni kuangalia watoto sehemu zao za siri, za mbele na za nyuma. Waangalie, je, mtoto sehemu yake ya, kama watoto wa kiume dhakari yake iko sawa kama tulivyozungumza, je, ile ngozi ya dhakari imefunika yote? Kama ndiyo, anaweza akawa kidogo anaweza akatulia, lakini kama sehemu ya chini haiko, inabidi ainyanyue, aiangalie, je, tundu imetoboka sehemu gani ile ya kutokea mkojo, anatakiwa iangalie. Akiona iko sehemu ya chini, inabidi kitu cha mwanzo anatakiwa aidha afike sehemu ya huduma, kituo cha afya ili kupata ushauri zaidi. Lakini kama sisi hapa tuko studio, tunawashauri wazazi wakishaona watoto wana tatizo hili, kitu cha mwanzo ni kutoharakisha kuwafanyia tohara. Kama mama au wazazi hawana uelewa zaidi wa hili, anatakiwa aje kituo cha afya. Sisi tutawaelimisha kwamba wasimfanyie tohara, kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, ngozi inayotolewa wakati mtoto anapotahirishwa, anapofanyiwa tohara, ndio inatumika katika kurekebishia ile njia yake iliyokuwa sehemu sio na kuipeleka sehemu ya mbele ya dhakari yake. Jengine ameshakaa kwamba mtoto hafanyiwi tohara, anatakiwa mtoto akae naye mpaka afike umri wa kuanzia mwaka mmoja. Hapo ndipo anatakiwa aje katika kliniki zetu kwa ajili ya kufanya follow up ya kuweza kufanyiwa upasuaji. Kabla ya mwaka mmoja hatufanyi upasuaji kwa sababu mtoto ni mdogo na dhakari ile ya mtoto inakuwa pia ni ndogo sana. Kwa hiyo tukifanya operation katika kipindi hicho, manake ufanisi pia unakuwa si mzuri sana kuliko kumsubiria mtoto akawa mkubwa zaidi. Na pia tunawatoa wasiwasi wazazi, uwepo wa hili tatizo halimzuii mtoto ukuaji wake. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, asimfanyie tohara, amsubiri mtoto awe mkubwa mpaka kuanzia mwaka mmoja, anamleta clinic, tutamuona na tutampatia huduma.
Shukrani sana Dr. Mwanabaraka Saleh ambaye kwa siku ya leo tulikuwa naye hapa katika kipindi chetu cha Afya Kwanza, akiwa ametupitisha kwenye hypospadia, tatizo la mkojo kwa watoto wa kiume katika njia ile iliyokuwa si ya kawaida, hususan kwa upande wa chini ya maumbile ya mtoto huyo wa kiume. Na shukrani sana New Home Furniture kwa kutunga mkono katika kipindi chetu cha Afya Kwanza. Tunakushukuruni sana kwa kuendelea kubakia nasi na kutuamini kwa ajili ya kuelimisha jamii. Lakini shukrani sana kwa Dr. Nofal ambaye ni producer wa kipindi hiki, pale Juma akisimama kwenye kamera pamoja na Miraji, si wazuri yeye akiwa ni mchanganya picha pale lakini Abdul Khatur ndiye mwongozaji wa kipindi hiki. Kwa niaba yao naitwa Ali Abdullah Gulam. Shukrani sana kwa kutuangalia tokea pale awali, na sasa tunasema kwa heri ya kutazamana katika kipindi chengine kinachofuata. Usiondoke, kila siku ya Jumapili saa 3 kamili za usiku tunakuletea elimu hii inayotokana na masuala ya utabibu wa afya ya mwanadamu.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377. Lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 42 0377. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.